Some of those comments that are coming on from our Twitter as well as our Facebook page. Remember, 70%, that's the amount that goes into Kenyans' pockets when they're going to look for food. 70% of Kenyans' money goes into food. And we're going to take a look at some of those tweets in regards to how are Kenyans feeling about this high cost of living. For you, Hassan, what is that one thing that you've had to sacrifice?
Siku hizi basi trips wajua nimezikatakata mpaka naambia mama watoto. Jumamosi ni nyumbani.
At home.
Hakuna kwenda Naivasha, Mombasa holiday.
Mm-mm, mm-mm.
Manake gharama tunaunga manda Naivasha.
All right, so let's take a look at some of your feedback. Abel says, I have sacrificed meat and sugar. Cost of living in Kenya is now going crazy. All right.
Kauli ya Abel Kirwa at Abel Kirwa, tuendelee mbele.
Now, the thing is, Hassan, right now, do you know you are buying sugar for like 200 Kenyan shillings plus?
Naam.
Despite the fact that we've seen the import of sugar, it's still one of those high things, you know? And there was a fantastic meme I saw online in regards to that. Unakunywa chai na sugar cane. You have to substitute it somehow.
Wewe ni yapi ambayo umetenga kutokana na gharama hii ya maisha kwa juu? Ni yapi ambayo umetenga?
Hey, wacha tuseme tu, I haven't gone to the saloon in a few.
Naona nywele, sitasema. Naam, Sanchez Karuga hapa anasema maisha yamekuwa ngumu hadi inabidi tule mara mbili kwa siku.
Hey,
Nafikiri asubuhi na labda pengine jioni.
Jioni, manze, that's where we fika at.
Pale katikati mnatembeleana. Ndio hali ilivyo.
No, you're those people, Hassan. Close your doors if you have neighbors like Hassan. All right.
Naam, tuendelee mbele. Ni sauti ya mitandao hii, Kivumbi mwaka 2017.
Let's take a look.
Utasoma hii Jimmy Akali.
Okay, Jimmy, you say no, this was a raw deal. Hii unga ni half clean and half raw, rotten maize. Ndio maana ilipikwa. Okay.
Inachana chana.
2017. All right, Hassan, I want to show you a video. A video that went viral here in Kenya when the cost of living, rose up. This is in regards to unga. It may look funny, but to be honest, this is where we are as Kenyans if we can afford unga. Okay, take a look at this hilarious video. All right, so that's where we are as Kenya. Remember, we want to follow your tweets. So make sure you tweet us at KTN News, at Zinzi_K, and at Hassan Juma. Send us all those funny memes, all those crazy videos. We really want to feel how you're feeling about this cost of rising that we're seeing in our food, all right? Now, also on top of that, we want to also let you know before we go on a short break, we will be crossing over to Nakuru, where our reporter Victor Ogale is on standby. This is here in Kivumbi that we get to go around all the counties. And when we come back from this short break, we are going to take you to Nakuru. All right.
This is KTN News. The results speak for themselves, with over 20 billion shillings now successfully delivered into the hands of the most vulnerable members of our society every single year.
I've stayed behind the scenes to watch the events, to know what really happened, and to get views of many Nairobians, because many of those who participated really saw what transpired on that day, including, as I said, circular voting. Despite all that, and despite the fact that I have quit Jubilee Party to be an independent candidate in the 8th of August elections for Nairobi governorship position, I will continue to offer my support to the president.
This is KTN News.
Na mtazamaji, hiki ni Kivumbi cha mwaka 2017 ambapo tunaweka mbele sauti yako. Wewe ndiye msema kweli na msema lote katika siasa, na wewe ndiye mwamuzi katika uchaguzi mkuu. Uchaguzi unapobisha hodi, tunataka kuangalia ni mambo yepi ambayo yana umuhimu mkubwa kwako wewe kabla ya kumchagua kiongozi yeyote. Tuvuke sasa tuingie katika kaunti ya Nakuru ambapo tunaungana na mwanahabari wetu Victor Ogale aweze kutueleza, je, hali iko vipi, maisha yako vipi katika kaunti ya Nakuru? Victor Ogale, wenyeji wanasemaje, maisha kwao ni magumu au ni marahisi?
Naam, sawia na maeneo mengine, gharama ya maisha maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa imezidi kupanda na haswa hapa kaunti ya Nakuru. Na kutathmini swala hili naungana naye Simon Ole Nasieku ambaye ni mwenyekiti wa wachuuzi kaunti ya Nakuru. Kumbuka huyu ni baadhi ya watu ambayo wanafanya kazi na wananchi walio chini kabisa. Nasieku, labda nielezee kwa mtazamo wako, unaona kuwa kama serikali ya kaunti tukiangalia masuala kama kilimo wamewajibika ipasavyo?
Hakika nikiangalia katika miaka 4.5 ambayo imepita tangia wakati ugatuzi ulipoingia katika kaunti ya Nakuru, tunaona kwamba hali ya wakulima katika kaunti ya Nakuru imeendelea kuzoroteka. Na hivi ni kwa sababu tunaona kwamba majukumu ya ukulima yaliweza kuteremshwa chini kutoka kwa serikali kuu. Lakini tunaangalia kwamba wakulima wameendelea kuteseka sana. Na ninaposema hivi ninaangalia kama masehemu kama Molo, kama sehemu za Kuresoi. Inajulikana wazi wazi kwamba Nakuru County ndio ile kaunti ambayo pengine pamoja na Nyandarua County ndio zile ambazo zinakuza viazi kwa hali ya wingi zaidi. Lakini tunaona kwamba tangia wakati ambapo ugatuzi ulipoingia, wakulima wa viazi wameendelea kuteseka, na hivi tunavyoongea na nyinyi wakulima na hasa wale ambao ni sisi kama raia wa kawaida tunaumia sana, kwa sababu nakuta yule mkulima debe moja ya viazi ambayo zamani ilikuwa natoka shilingi 200 debe moja, ukielekea katika maeneo ya Kibunja, katika sehemu za Molo, unakuta viazi ni shilingi 800 debe moja. Na hii tunaona kwamba ni kwa sababu serikali ya ugatuzi ya gavana wetu haikuweza kuleta mbegu za kutosha kwa wakulima, na pia tunaona kwamba hali ya kuweza kuleta hata mbolea ili wakulima waweze kupata mazao mengi, na pia hali ya kwamba waweze kupata mafundisho haikuweza kuwa mahali pale.
Na mumepata kusikia kutoka kwa mwenyekiti wa wachuuzi kaunti ya Nakuru ambaye ni mkaazi wa Nakuru kwa zaidi ya miaka 30, Simon Ole Nasieku, na ametoa wasia wake. Nitawarejesha studio.
Na mtazamaji kutoka kaunti ya Nakuru turejee hapa jijini Nairobi. Na mtazamaji, nilivyokuarifu awali ni kwamba tunapiga kura hapa katika jiji la Nairobi. Kando na kura mitandaoni, tunapiga kura kujaribu kuona ni lipi lenye umuhimu kwako katika uchaguzi huu, na bado tuko na wageni wetu hapa studioni, Paul Mimano. Unaona kwamba wengi wamesema kuwa wanajinyima sukari, wengine wanasema kwamba wanajinyima unga, wengine wanasema wanajinyima sukuma wiki. Wewe umejinyima nini kufikia sasa kutokana na kupanda kwa bei ya maisha?
Kusema kweli lazima kila mtu ameyasikia hayo maumivu ambayo yanaletwa na gharama ya maisha kupanda. Na mimi kusema kweli imebidi nipunguze ile shughuli zangu za kila siku, inabidi niangalie zile shughuli ambazo ni muhimu zaidi, ambazo ni lazima nizitekeleze kwa siku, ndio naangalia na tumikia hizo, na zile zinaweza kungoja siku ingine, ama tukiangalia mambo yatakapoendelea kuwa nafuu, tutaweza pia kuyarudia tuyafanye. Kwa hivyo si kila siku naamka nafanya ile nimezoea, na angalia lile jambo ambalo ni muhimu nalitekeleza, lile ambalo ninaweza jinyima ama ningoje siku ingine, ninafanya hivyo. Kwa usafiri ya.
Na Jaffa, tukija kwako katika mitaa ya mabanda tunaona kwamba mara nyingi vijana kutokana na ukosefu wa ajira huwa wanahusishwa na mambo ya uhalifu. Sijui wakati kama huu ambapo maisha yanakuwa ni magumu, hali inakuwa vipi kama mshauri wa vijana katika mtaa wa Kibra, hali inakuwa ni vipi, inabadilika? Je, uhalifu unaongezeka au vijana wanafanya nini ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku?
Uhalifu unaongezeka. Yeah, uhalifu huongezeka but nitakwambia uhalifu ni huwa ni kitu ya kawaida mtaani kwa sababu mi nakotoka mimi Kibra, inategemea vile umelelewa kwenu nyumbani, unajua?
Naomba uinue microphone yako kidogo. Naam.
Inategemea vile umelelewa nyumbani. Manake kuna watoto wengine nyumbani unapata mtoto Huanza kosa heshima akiwa shuleni. Ameiba kalamu wa mwenzake shuleni, ameiba kitabu wa mwenzake shuleni, amefanya mambo fulani shuleni. Akitoka nje yaja kuiba pesa ya mamake pia pale. Hapo ndo uhalifu watoto wengi wanapoanzia, kama yani mtaa Kibra ama mtaa nyingi za mabanda. Alafu ni pia na ile system yenye sisi tuko ndani yake, ushaona, inakuwa tofauti na mitaa zingine kama za nitakwambia suburbs area na mtaa wa mabanda. Suburbs area kuna system yenye mtoto anakuzwa nayo, na mtaani inakuwa mtoto hana mali maalum ya kwenda kutoka shule. Anapata anakuja anaungana na wale vijana wasiokuwa na nidhamu ama hawana maisha ama hawana future, ushaona. So ule mtoto anaingia kwa ile system, wale wanapoenda kupiga shughuli zao wakirudi, anakuwa na ile tamaa, anaona huyu hawa wamevaa vizuri, wanaishi poa, wanatembea na watoto warembo, ushaona. Pia yeye anakuwa na tamaa kuingia katika ile maisha. Ndo hapo unapata mtoto
Kwa hivyo sasa wanafanya nini ili kuweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku? Kwa sababu iwapo mtu hana kitu cha kufanya, wanajihusisha na mambo gani ili kuweza kumudu bei ya unga kwa mfano au bei ya sukuma wiki, wanafanya nini?
Kuna wale wanaosha magari, kuna wale wanafanya kazi ya makanga, na kuna wengine wamefungua biashara ndogo ndogo ndo wapate kuwezesha kununua vitu kama unga ama vitu vinginevyo.
Kwa sababu tuko karibu kuingia kwenye taarifa Wanja, unaona kwamba kuna mikakati yoyote kando na viongozi kusema kwamba bei ya unga imepanda, kuna lolote la muhimu ambalo limejitokeza sasa kuona kweli huyu kiongozi anatujali sisi kama wananchi? Kwa maneno machache ili tupate kusikia wengine.
Okay. Asante sana kwa hilo swali. Viongozi kuna wale ambao wamejitokeza, sivyo, kuna wale wamekuwa hata wakipatiana chakula, sijui kama ni kuhurumia Wanjiku ama ni kampeni, lakini pia watu wamekuwa wakisema ni lazima watu wakule ugali, si kuna chakula ingine kama mchele ambayo haijapanda bei sana.
Lazima tuvote.
Je, sisi kama Wakenya tumependa ugali na mahindi kwamba hatuwezi kuangalia chakula kingine kama uji ambayo pia tunaweza kutumia? Hata hivyo pia kuna hayo masuala ya vijana, maadili ya kijamii yamepungua, wizi. Tumesikia kuna vikundi vya vijana wadogo wanafanya uhalifu sana. Wakati ambapo kulikuwa na ule mradi wa NYS sasa umesimama, vijana walikuwa wanafanya kazi sasa hawafanyi. Kwa hivyo hili jambo la chakula limeathiri mambo mengine zaidi.
Kwa maneno machache, sekunde 5, unaona kwamba kiongozi atakapokuja kuomba kura zako utamchagua katika misingi gani?
Namchagua kwanza kwa misingi ya kwanza ya kuonyesha na kama chakula ni human rights na Wanjiku si kulingana na party ama ukabila. Ako people centered.
Naam, shukran sana mtazamaji, tuko nao Rachel Mwikali, Wanja Maina, Jaffa Yakub na Paul Mimano ambao ni sauti ya mwananchi kule mashinani, na pia tunapata sauti yako kutoka kaunti mbalimbali, na pia tunapiga kura, tutakuwa tukikueleza matokeo ya kura, lakini muda usiokuwa mrefu Mashirima Kapombe atakuwa akikuletea taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, kisha tutaendelea na mjadala huu ukijua kwamba Kivumbi mwaka 2017 ni taarifa ambazo zinaanza mwendo wa saa 12 hadi saa 5 usiku. Kwa hivyo tuna muda wote wa kujadili masuala yote yanayokutatiza kabla ya uchaguzi mkuu. Mashirima.